Wanachimba hiyo murram, kuna mahali maji imefungiwa, wameenda wakapasua upande mmoja, maji ikaflow mpaka kwa boma yetu, ikaingia, ikaharibu, ikamake gullies, kuna mifugo wako hapo, kuna mbuzi, au mbuzi wengine wakalemewa na maji, wakafa. Sasa nyumba nayo zizi la ng'ombe limechimbwa kona moja, sasa hiyo inahitajika repair. Sasa nayo kwa gate imechimba kabisa, imeharibu, imemake gullies, hata bosi mwenyewe hawezi ingia kwake. Sisi hata kutoka kwenda kwa soko ni shida, ukiingiza mguu hapo inaweza umia. Mtu hawezi fungulia maji upande wa juu na chini yake kuna boma za watu. So.
Mama Mutie kutoka Kamuthini village. Tuko na shida ya barabara, si unaona watu walikuja wakamblock hii maji, wakamblock mto, wakairudisha mto kwa barabara, barabara ikakuwa venye mnaona tu. Sasa shida yetu ni hao watu wa nini walimblock hii nini, wakuje watutengenezee hii barabara juu tuko na shida. Na kuna mashimo zingine zilikuwa zinachimbwa huko kwa mlima, na hao watu wakakuja wakafungulia hiyo maji, maji yenyewe ikakuja kwa barabara, ikakuja mpaka ikaharibu kwa nini huko kwa petrol station. Sijui kama mliona maji ilikuja ika nini ikaingia kwa petrol station, mafuta tukakuwa hatukunywi mafuta, mafuta tulikuwa tunaendea mbali. Sasa unajua venye mvua ilikuwa inanyesha, watu hawakuwa wanajua venye, huwezi tembea huko uangalie ni nini. Tulikuja kushtukia kumbe walikuja wakafungua hiyo maji. Tulikuwa na shida mingi juu manyumba zingine zilikuwa zimefunikwa na maji, zingine hata wengine walihama juu ya maji.
Kuna hawa ambao walikuja wakafunga mto na mto ukaelekezwa kwa barabara. Hata kuna wenye hii maboma yote iko hapa, hii maboma kuanzia hii boma yote walikuwa maboma yao haikaliki, ni maji ikiingia kwa mashamba na manyumba yote. Hata nakumbuka hata wengine hawakuweza kupeleka mang'ombe nyumbani sababu haingekuwa na mahali ya kukaa, au mashimo ya maji. Na kwa ghafla mvua ikiendelea, tukastukia hiyo mashimo imefunguliwa, maji ikaja kwa barabara mpaka ikaenda kufunika huko petrol station. Ikawa hata hatuna mafuta ya gari mahali tunaweza tumia mafuta. Hata sisi kutembea kwa motorbike bei ikapanda, sababu barabara ilikuwa imetakakaa na maji kila mahali. Kwa hivyo chetu tunachoomba ni kwamba hawa ambao walifanya hayo, sababu hawafai kutumia matilio kwa eneo hili, na watuachie njia yetu ikiwa vile iko kwa wakati huu. Tunaomba kama kuna njia ambayo yanaweza tumika, waje hapo watutengenezee njia yetu ikuwe venye ilikuwa. Hata mkiangalia hii pipe ambao imefunguliwa hapa na hii maji, ni sababu tukiiacha hivyo itakuja watu waikate waiuse kama scrap, na itakuwa ni haina faida kwetu, sababu tayari tumepewa tea na tuko na hizo pipes kwa nyumba tukingoja maji iingie. Sasa pipe ikikatwa inamaanisha tutakuwa na maji, sababu hiyo mashimo sana sana imeharibu kutoka pale juu mpaka hapa. Ukiona hatuna barabara, barabara imekuwa ni kama mto.
Ile maji yote ilivuka ikaharibu barabara, ikaingia mashamba ya watu, ikabeba mashamba, kuku, mbuzi, hata vyoo zikaingia maji zote. Sasa hii barabara sisi hatujui tutaikuwa tukiingilia wapi, sababu tulipoongea na yeye alisema ati hiyo maji lazima mtu akate akielekeza kwa public utility na ni hii barabara. Sasa barabara imeharibika kabisa. Sasa hii maji imetoka huko na naendelea, na tukiongea na yeye, yeye hawezi sikiza mtu. Sijui tuko Kenya gani. Serikali tuangalilie hii mtu, sababu tumekaa hapa miaka mingi na tuyaona hii maji. Sasa hii tukiongea na yeye sijui kama ni godfather wa wapi. Serikali saidia hii watu wa Uiyini. Sisi hatujui, hata manyumba ingine imeanguka, mbuzi zikaenda, kondoo, hata ng'ombe. Kuna siku ingine hii maji ilivuka, hata ng'ombe zingine zililala kwa kakicheka mpaka saa 9 usiku ndio tulikuwa nafikisha hiyo ng'ombe, na hata watu walikuwa kama wanataka kupelekwa na hiyo maji. Sasa na kuna malori hapa inabeba mchanga, sijui inapeleka ATC. Sasa hii barabara imekanyanga yote na warekebishe mahali. Sasa ukiona inaendelea kupita kila siku, na barabara sana sana kwa karabati imeanza kubomoka. Ilishimbwa huko juu kwa mlima, Ilikuwa inabeba mchanga, yaani murram kuelekea kwa city hapo. Sasa hiyo maji ilipojaa huko, sababu hiyo mashimo haijafunikwa, hiyo maji yote ikatokea hapa, ikakuja, ikajazana huko. Sasa tunaomba hiyo mashimo tafadhali ifunikwe na yule alikuwa na hiyo mradi.
Hii mawe inakuwa mzuri for decorations ya nyuma nyumba. Twende. Maliza hiyo.
Nitakuja kukutania pale mbele sasa.
Hizi vitu rasta, usipoitengeneza.
Tembea tu. Tembea tu uende. Hiyo utanitumia. Mimi nitapitia wapi?
Yeah. Tushapita huko hivyo.
Kwa hii gate utachukua?
Hapa tu. Kuna mahali mtaingia kwa matope.
Akataza kamwe Patel, o kamwe tu. Na teithi.
Wĩtawa ata kana nĩ ana mũtavya ũla noona.
Julius.
Nĩ mũtavya ũndũ ma wĩw'a thĩna ũla ma mũkwete akwete ngima vaya. Vaya, vaya.
Time to utilize our capacities and
Yu lelũ ĩke katĩ maima asu mekwathũkĩsya kĩw'ũ makongeleela. Kĩw'ũ kĩla kya kawaida nĩ ũcontrol. Na kĩkanewa way through.
Mwanafunzi siku hizi anashika kazi.
Naweta weta.
Ya mtu kwenda kwake.
After the hizo
Na unajua ukiwa unaona.
Huyu ni mtu alikuwa anachimba ajenge, angalia vile imekuwa. Ngũũra vyoyo.
Tosha, wacha. Twende.
Nesa vyũ.
Sema ndiye zimini. Mũndũ ĩ. Na tieke ni amaka na ndiye kumbe ndamwĩsĩ.
Unaona tukiwa kwa Yumbia? Ya Ken kamera karibu iende chini.
Nakita Nakwatia yĩitava.
Nĩwakakwatia?
Nakita nakwatia yĩitava.
Sasa nĩũkũlya kĩ mwovete acha nĩ kyaũ kĩĩ? Kyandalũa.
Eva au tiwo.
Nĩ mũtavya ũndũ ma wĩw'a thĩna ũla.